Hold on, hold on. What's cracking? What's popping, my people? Sauti imego where, man? Yeah man, yeah man, tumeitafuta. It's me again, Mr. Burudani, Juma DePinbwoy, ndani ya Juma DePinbwoy YouTube channel. Juma the Pin, and you already know it, maze. Nakuja na another banger. Another banger. Hii ni kutoka Uswahilini Bongo kwa Mama Samia Suluhu, kutoka WCB Wasafi Records msee. Nakuja na mtu na bosi wake msee. Hatari, hatari. Kati ya ngoma mbili ambazo Diamond Platnumz alitangaza jana zitakuwa zina drop leo, hii ni moja yao mazee. Na alisema kuna mapiano pia ita drop, na hii ndio mapiano. Track inajiita AMEN. Baba Levo, chawa mwenyewe wa Diamond Platnumz, anamshirikisha Diamond Platnumz kwenye track inajiita AMEN. Sasa sijui hawa jamaa wanaomba ama inakuwa kwaje msee. Sijaisikia hii track, nataka tuichambue mara moja. Yaani imekuja audio na video kwa mpigo msee. Ndo hivyo, ndani ya Juma the Pin. Nakwambiaga una subscribe unatulia, mimi nakuchapa na mitulinga tu. Mabomu zina drop hivi. Oya, mimi nazilenga kwako tu. Tunachambua. Eh? Hata kama ni kali eh? Lakini oya, twenzetu man. Chawa na bosi lake. Chawa na bosi wake. Diamond Platnumz ambayo ni bosi na Baba Levo. Unajua Baba Levo ni jamaa moja ambaye huwa anasema sana, lakini when it's come to Diamond Platnumz anamsifia huyu msee vibaya sana. Yaani anamwamini Diamond, anamkubali Diamond, anasema Diamond amechange maisha yake yani. So mtu akikufanyia mazuri lazima umsifie tu. So kama unataka kumkosea Diamond, boss anasemaga upite kwake kwanza, pita kwa Baba Levo kwanza before useme chochote kumhusu Diamond. Cause huyu jamaa atakasirika vibaya sana na atasema matope yote yenye iko kwa akili yake msee. Wabongo wanamuita chawa wa Diamond Platnumz na ajali. Baba Levo, sikiza track man. Hawa jamaa wakikutana na kwa kwaje mtu na bosi wake. AMEN ndo jina la track. So let's do this man.
Inua mikono yangu juu, mikono juu.
Amen. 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 Amen.
Yo! Beat na drop tu hivi. AMEN, AMEN, AMEN. Oh, hapa watu wamechizi already hata ngoma haijaanza msee. Damn, hawa watu wamechizi sasa sijui wataomba nini hapa. Sikiza msee.
Amen. Amen. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Amen.
Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Eti kama tunavyosamehe waliotukosea. Najiuliza why
Damn. Huyu jamani kama amechana tu kuhusu the Lord's Prayer. The Lord's Prayer ni ile ombi lenye Yesu alifundisha wanafunzi wake. Walimuuliza, oya, mtu anaweza ombaje vizuri? Yani mtu anaweza ombaje? Yani tufundishe jinsi ya kuomba. Akamwambia unapiga magoti chini, unaweka mikono hivi, unaangalia juu, unasafirisha moyo wako iende kwa Mungu, yani direct, ongea na Mungu direct, unamwambia Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa hizo maneno zote ndio huyu jamaa amerecite kwa verse yake. Lakini sikiza hapo mwisho, utusamehe vile tunavyosamea wale wanaotukosea pia. Then hiyo beat ya mapiano venye nagonga. Sikiza msee. Hii ni uchizi msee. Jamani, hii sasa ni verse gani? Jamaa amechukua verse kutoka kwa Biblia ameweka. Ah, jamani Waislamu ama ni Wakristo? Mimi sijui man, siwatambui msee. Oya, Diamond najua ni Muislamu. Huyu Baba Levo level zake zimefika wapi kwa udini msee? Sikiza hiyo beat yani venye mapiano nagonga hapo. Bam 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 bam. Hatari, inaweza vunja, inaweza bomoa speaker msee, sikiza.
waliotukosea? Eti kama tunavyosamehe waliotukosea. Najiuliza why hawataki tuenjoy, si tufurahi. Wakiona tunajidai wananuna kama vile wanatudai.
Hawataki kutuona si tukienjoy. Wakituona tunajidai wananuna. Sikiza bars man, hii ni banger msee, tayari ishakuwa hit kutoka hapa kwa DePinbwoy msee. Hii ni hit. Sikiza venye beat inapiga mapiano bang. Baba wetu uliye mbinguni. Hawa watu hawataki tujidai. Ukiona nimepiga ndugu zangu hivi hawataki, wamenuna. Asifu tunawadai. Sasa tuwadai msee. Mbona mtaki sisi tujidai msee? Mtaki sisi tujigambe msee. Sikiza man.
Najiuliza why hawataki tuenjoy, si tufurahi.
Wakiona tunajidai, wananuna kama vile wanatudai. Kutupe majumba ya thamani, magari nane nane ndani, wake wazuri wa kifani, ila situchiti jamani.
Hamutaki tujidai. Ila mkituona tukijidai msee, mnanuna sisi tunawadai, sisi hatuwadai. Jamaa anasema tuko na nyumba za thamani, nyumba kubwa kubwa mzee, magari na ndani nane nane huko ndani zimewekewa kupaki. Issue gani? Baba Levo hatari mzee, sikiza. Alafu hii mbogi si ya kuomba mzee. Marembo mapisi kalikali wamevalishwa hizi manguo nguo zingine utadhani ati huyu maslay queen tu. Hii ni mbogi mbaya mzee, hii video ni hatari mzee. Kama kitu ni kikali lazima utaikubali mzee. Mimi nimeikubali. Sikia, cheki maslay queen. Mikono yangu juu. Sikiza mapiano. Oya, mi kitu yenye nimekubali na kitu yenye nimeinua mikono juu yote miwili. Wabongo wanaelewa mapiano. Yaani mapiano imetoka South Africa ikatua Bongo na wameichukua kama yao, wameitengeneza yani venye wanataka yani. Wanatamba nayo kivibaya sana mzee. Cheki hiyo beat ya mapiano wanapiga hapo. Na venye Baba Levo ameua verse ya kwanza mzee. Ametoa verse kutoka kwa Bible direct. Akakuja akaweka hook ni hatari. And then Simba la Masimba Dangote anakuja na verse 2 hatari. Huyu ndio mkali Afrika yote. Oya, usinitajie kina sijui Burna Boy kina nani, hao ni wa huko West Africa msee. Simba Dangote ndiye amebeba huku msee East Africa, so lazima tukubali. Tumpatie maua yake msee. Oya wanangu, tumpatie Simba Dangote maua yake msee. Sikiza anakuja na verse 2 man. Ati hao maslay queen ndio wanatolea watu mapepo, eti wanamwagilia watu maji na wanashika nini? Mambo gani? Sasa hii ni kutolea mtu pepo ama ni kumuongezea mapepo? Huyu Baba Levo anakuwekelea mkono hivi, anakutolea mapepo ama anakuongezea mapepo? Oya Diamond anakuwekelea mkono. Oya Diamond ana pesa. Yeye anaweza toa mapepo akuwekelee pesa msee. Hiyo mimi nimekubali msee. Nikishikwa na Diamond hatari, hiyo ni pesa inaingia msee. Sikiza.
Amuombe Latifa la tititi na kesho nikifa we vititi na majita rafikiki wanangu faida na vikiki vibunda vingi mfuko.
Oya, huyu jamaa anaombea Latifa. Ile kesi sijui kesho akifa sijui. Oya, Latifa mgani huyo the first born wake na Zari Hassan. Anaombea pale pia marafiki zake wale wa dhati t. Sikiza Diamond. Hii verse mbona inachanganya, amekuja na swaga nyingine hapa yenye mimi sielewi mzee.
Amuombe Latifa la tititi na kesho nikifa we vititi na majita rafikiki wanangu faida na vikiki vibunda vingi mfukoni tukifa twende peponi.
Yeye anaombea Latifa ile kesho akifa sijui Latifa afanye nini yote. Na wale basi wake wa karibu, masela wake, yani mabesti wale marafiki wa ukweli msee. Anasema vibunda viko mingi lakini yeye anataka akifa aende peponi msee. Sasa oya, peponi ndio kwa Mungu ama peponi ndio wapi? Oya Diamond, mimi unanikoroga msee. Sikiza msee.
Wanafiki wote moto wakaisome namba bariki Mola
Anasema Mola ambariki. Akifa aende peponi msee. Hao wanafiki hao watu wa kusema vitu ovyo ovyo hivi, hao waende motoni wote. Diamond, kwani issue ni gani? Mbona unatuambia mabaya mwanangu? Oya, hii ni hatari. Sikia.
tupate pesa magari tele tuweze komesha wanaoiomba kunyesha, mwambie sie bado tunakesha na wanangosa kama pesa, na mwaka huu tutawakomesha.
Anasema mwaka huu atawakomesha mzee, hata mvua ikinyesha wao wanakesha. Pesa wanataka ziwe mingi kibao mzee. So hata mvua inanyesha wao wanakesha, na huu mwaka lazima watawakomesha. Jamani, tangaza anakuwa kwa trends from mpaka Januari 2024. Majuzi nasikia kuna kijama kingine kimekuja kimekaa kwa trend siku mbili, hata haikuwa siku mbili.
Bado yuko huko kwa trend. Yule jamaa mwingine. Usimtaje jina msee, watasema ni madharau na sisi hatuna madharau mazee. Tunaombea mema. Mimi si hata sitaki waende kwa moto. Diamond ndiye anataka yeye aende peponi huko na pesa zake, wengine waende motoni. Mambo gani Diamond man? Sikiza msee.
Wanaoiomba mvua kunyesha, mwambie sie bado tunakesha, watuombee fitina kuteswa, sie tunaiomba mipesa. Baba tupe mipe, jamaa mipe, ai mipesa hii.
Ati wanaombewa mvua ionyeshe. Lakini wao wanakesha tu. Na anataka Mola wabariki tu hivyo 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 na hizo maombi zao mbaya mbaya hivyo. Sasa huyu jamani anaomba amen. Huyu amekuwekelea mkono hivi kwa kichwa na kuombea. Na vitu zenye anasema, oh Diamond acha hizi msee. Hii sio kuomba msee. Sikiza.
Ona mipe, tumwagie mipe, jamaa mipe, kwa mipesa hiyo, ona mipe.
Mimi mtu mzima na akili, na ndo maana nimetoka kwamba kuleta ushauri kwenye bata unanifanyia makosa.
Anasema mi ni mtu mzima. Ndio maana saa zingine anachoka, akili inachoka mzee. Si eti watu kumpatia ushauri, sijui watu wengine wanasema akitoa ngoma ni ngoma mbovu, na ngoma zenyewe zenye anatoa mbovu hizo zenye wanasema ni mbovu zina hit kimataifa vibaya sana mzee. Majuzi amesema Shu, watu walisema, wabongo walisema Shu sasa huyu ametoa ngoma gani? Lakini Shu mzee ina trend vibaya sana, imefanya vizuri vibaya sana, hata wazungu wanaichangamkia hizi kurusha tu hivi. Diamond hatari, sikiza wewe.
Mtu mzima na akili, na ndo maana nimetoka kwamba kuleta ushauri kwenye penzi una
Anasema usimpatie ushauri kwa mapenzi, eti mara demu wake ni mbaya, mara demu wake ni nini. Huyu jamaa mwanza kuna pisi moja kali kutoka Zanzibar, hatumtaji jina kwa leo. Mara wengine wanasema ngoma zake mbovu mbovu na zina hit kwa chati. Achana na hizo. Anasema mimi ni mtu mzima, mtu mkubwa na akili zangu. Sasa oya, tuinue mikono juu, Diamond aombe msee. Na Baba Levo, huyu Baba Levo naye hatari man. Inua mikono yangu juu, mikono juu, mikono juu. Sasa hiyo ni shetani ama ni mtu msee? Hiyo ni shetani ama ni mtu? Oya, cheki huyu msee. Sasa haya mambo gani? Amen, na mnasema vitu zingine hapa hakuna mambo gani? Oya, hii reaction ishaacha kama ake ni yeye. Hatari man. Juma the Peanut, you know it. Kutoka kwa Baba Levo anamshirikisha bosi wake anaitwa Diamond Platnumz. Track inajiita Amen. Oya, sisi tunaomba pesa ikuwe mingi msee. Tukifa tuende peponi. Hao watu wengine wanafiki wanaongea matope tope, wakifa waende motoni. Chomwe huko wakai kama huyu Bazenga man. I'm done and I'm out of here. Bye bye. Amen.